Na siku ya leo mwambie jirani yako, leo ninaamua. Leo ninaamua kutoka hapa nilipo kwenda mahali pengine. Inakufaa mtu wa Mungu ujihoji moyoni mwako. Bartimayo alikuwa kipofu, alichoshwa na ile hali. Yako mambo ambayo unatembea nayo, unajiona kwamba unaona, lakini wewe ni kipofu. Mwambie leo, Bwana, ninataka nione. Ya wanafunzi walipomnyamaza, kunyamazisha, hakuelewa, akapiga kelele, ile kelele ikapenya ndani ya moyo wa Yesu. Akasimama akasema, mwiteni, mwiteni. Wale hawa walimwambia, nyamaza, usipige kelele. Bali akasema, jipe moyo, jipe moyo, Bwana anakuita. Wakamsogeza kwa Yesu.
Amen. Amen.
Lakini Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Unataka Bwana akufanyie nini mchana wa leo? Unataka Bwana afanye nini katika maisha yako? Unataka Bwana atende jambo gani jipya katika maisha yako? Mwambie Bwana, ninataka kuona. Mwambie Bwana, ninataka kufunguliwa. Mwambie Bwana, ninataka kutoka hapa nilipo nifike mahali pengine. Mwambie Bwana, nimechoka kuitwa jina hili ninaloitwa, nataka niitwe jina lingine. Wakati mwingine jina lako unaitwa mama yule mgonjwa, mama yule wa kukataliwa, mama yule wa hivi, lakini mwambie leo Bwana, nataka unipe jina lingine. Haleluya, haleluya kanisa. Mwambie Bwana, nataka unipe jina lingine. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Akamwambia, Bwana, nataka kuona. Na mimi leo namwambia Bwana, nataka kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukua hatua, kuamua ndipo penye ugumu. Wako Wakristo wengi tuna majina ya ajabu ajabu. Wako Wakristo wengi tuna vitu vya ajabu ajabu, lakini tuko ndani ya kanisa tunasema haleluya, tunakwenda mbinguni. Lazima kama Mkristo uamue kweli kweli, umwambie Yesu, niko hapa, ninataka unipe hatua nyingine. Na Mungu ni mwaminifu, atafanya kama alivyofanya kwa Bartimayo, mchana wa leo atafanya kwako. Haleluya. Msomaji, naomba unisomee tena katika kitabu, some kitabu kingine ambacho nataka tujifunze kwa habari ya kuchukua hatua. Nyakati, naomba nisomee ile Nyakati, kama sio Nyakati basi Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10.
Neno la Bwana linasema kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ngozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Haleluya. Yako mambo ya kujifunza katika hali ya kuchukua hatua. Yako mambo ya kujifunza hapo. Huyu anaitwa Yabesi. Yabesi maana yake huzuni. Mama yake alimzaa katika hali ya huzuni na akamwita ataitwa huzuni. Na ile hali ya jina lake likabeba maisha yake. Kila anapotembea ni mtu wa huzuni tu, kila anapokatiza ni mtu wa huzuni.
Akina mama mpo?
Tupo.
Akina mama mpo?
Tupo.
Akina mama mara nyingi wamewapa watoto kulingana na tukio. Eti kwa sababu mtoto umemzaa kwa operation na mwita mavisu. Mtoto umemzaa kwa shida au wakati wa ujauzito ulipita katika mazingira magumu, basi unamwita taabu. Shindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu Yabesi akasema yatosha kuitwa Yabesi. Akamlingana Bwana, akamtafuta Mungu, akamwomba Mungu. Biblia inasema na Mungu akamjalia, akambariki, akawa na heshima kubwa. Maana Biblia inasema kwanza katika familia yake alikuwa na heshima, lakini heshima yake ilimezwa na huzuni. Heshima yake haikuonekana kwa sababu ilimezwa na huzuni. Alipotambua hilo akaamua kuchukua hatua. Amua leo, heshima yako imemezwa na nini? Heshima yako imechukuliwa na nani? Binti, uzuri wako amechukua nani? Kijana, ujana wako umetekwa na nani? Mama, heshima yako imechukuliwa na nani? Baba, heshima yako shetani ameichukua ameipeleka wapi? Amua leo kuchukua hatua, na Mungu alivyo mwaminifu atakurudishia heshima yako. Haleluya. Yabesi alipomlingana Bwana, alipotafuta uso wa Mungu, alimuomba Mungu ya kwamba yatosha kuitwa Yabesi, Bwana akambariki. Heshima yake ilikuwa kubwa zaidi na zaidi. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Naomba msomaji unisomee Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa kwanza na wa tatu. Wa kwanza mpaka wa tatu. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza na wa mpaka wa tatu. Tuangalie na mtu mwingine ambaye shetani alimeza heshima yake, adui alichukua heshima yake. Katika maisha yako unaweza kuangalia ni wapi adui amechukua heshima yako, ni wapi adui amekuwekea jina ambalo Mungu alipokuumba hakukuumba hivyo. Yako majina mengi ambayo shetani amewapachika wana Mungu. Mwingine anaitwa mlemavu, mwingine anaitwa muombaomba, mwingine anaitwa mgonjwa yule, mwingine anaitwa yule mwanamke mwenye maneno mengi, mwingine anaitwa mwanaume mbea, mwingine anaitwa mwanamke mchawi. Yote haya ni majina ambayo shetani anawavalisha wana wa Mungu. Lakini leo uko katika nyumba ya Bwana, lazima uchukue hatua, umwambie Mungu yatosha, nimeitwa kwa jina hili, nimeambiwa namna hii, yatosha. Sasa ninataka Bwana unibadilishe. Mungu ni mwaminifu, atabadilisha maisha yako. Mungu ni mwaminifu, atabadilisha mtazamo wako. Mungu ni mwaminifu, atabadilisha hata kizazi chako. Haleluya, haleluya,
Amina. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, basi na Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
haleluya, haleluya. Acha tuangalie mahali hapa kwa habari ya Naamani. Naamani alikuwa ni jemedari mkuu wa majeshi katika mfalme wa Shamu. Alikuwa mtu mwenye heshima mbele ya bwana wake. Alikuwa anapita kila mahali, watu kumpigia saluti kila mahali, mtu mwenye ukoma kila alipopita ni heshima tu. Hata mbele ya mfalme Biblia inasema alikuwa na heshima, lakini Biblia inasema alikuwa shida yake ilikuwa ni ukoma.
Mungu wakiwa